Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tumepata kufahamu kwamba huu ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanaunganisha katika jina ambao kwamba ni la shahr, kwamba mtu anakuwa ni mwenye kuita shahru Rabiul Awwal na shahru Rabiul Thani, inatokea katika mwezi kama huu. Ama ndugu zangu katika Muislamu, Waarabu ilikuwa ni katika ada yao kwamba wao kila miezi wanaipatia mambo ambayo kwamba yanaambatana na mwezi kama huu. Na ukiangalia mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal kabla ya matukio yake, utaona kwamba kuna mambo ambayo kwamba wao walijua kwamba yanapatikana katika mwezi kama huu. Na katika jumla ya mambo ambayo kwamba wengi ambao kwamba wana tarehe wanataja katika vitabu vingi ambao kwamba ni vya tarehe ni kwamba Waarabu walikuwa wanaita huu mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal ni mwezi ambao kwamba ni wa kufaidi na maji, yawe maji ambayo kwamba ni ya mvua ama iwe ni maji ambayo kwamba yatakuwa ni mengi. Na ni mwezi pia vile vile waliusema kwamba mtu anaposema Rabi' maana yake ni kwamba ana faida fulani, kuna baraka fulani, kuna ukuuzi fulani ambao kwamba unapatikana mpaka huu mwezi wakawa ni mwenye kuita mwezi ambao kwamba ni wa Rabi'. Ukija ukiangalia pia vile vile, ndugu yangu katika Uislamu, utapata kwamba ilikuwa ni ada ya Waarabu wao wanapokuwa ni wenye kukaa huwa ni wenye kuita miezi katika majina yao kama itakavyotangulia katika miezi ambayo kwamba ni mingine. Zaidi ukiangalia katika yale ambayo kwamba ni yametokezea katika mwezi kama huu, ni kwanza ni kufahamu Muislamu kwamba ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa tatu katika kalenda ambayo kwamba ni ya Kiislamu. Tuko na Muharram, tuko na Safar, tuko na Rabiul Awwal ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba tuko nao, na huu mwezi unashikamana na mwezi ambao kwamba ni wanne ambao kwamba ni Rabiul Thani ama Rabiul Akhir. Pia vile vile katika yale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam ayabainishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuyabainisha, ni katika mambo jumla ambao kwamba ni ya kuwalingania wale ambao kwamba ni muhajirin, wale ambao kwamba ni maansar. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia vile vile katika mwezi kama huu tokeo ambao kwamba pia lilikuwa lenye kupatikana ni kugura kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu, na kama inavyojulikana ni mwezi pia vile vile Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa yeye ni mwenye kuchaguliwa kwamba yeye atakuwa ni kiongozi ambao kwamba ni wa Waislamu, na kitafuata kisa ambacho kwamba ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na Suraka, lakini la msingi zaidi ni kufahamu kwamba huu mwezi ni mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kugura katika huu mwezi, na ni mwezi ambao kwamba ni watatu katika kalenda ambao kwamba ni ya Kiislamu. Kwa hivyo isiwe mtu ataangalia miezi mingine ama kalenda nyingine kando na kutofahamu kwamba je, mwezi wa tatu katika mwezi ambao katika kalenda ambao kwamba ni ya Kiislamu itakuwa ni mwezi wa aina gani? Basi insha Allah tutakuwa ni wenye kupata pumziko kidogo, kisha tutarejea kuangalia tokeo ama miongoni mwa matokeo aliyotokea katika mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.